Tamaliza betri hapa, tunaomba bariki wewe Mungu, baraka zako zinakaa kama mvua, kama unavyonyesha mvua, ardhi inalowana. Baba, mwanadamu huyu hapa, huyu ni nani? Tutaomba, lakini haifiki. Tatizo wewe ni mvivu. Naomba uzembe acheni, piga kazi, piga kazi. Na hawa wanaokutembelea kwa mazogozoko tu, waambie tafadhali, hapa sio pazogozoko, achana mimi, niko kazini. Wapo watu ambao Biblia Paulo akawaandikia Wathesalonike, nasikia kwenu kuna watu wasio na kazi zao wanashughulikia kazi za wengine. Yeye hana kazi, eti tu anakuja, Bwana asifiwe mpendwa, nimekukumbuka, kazi zinaendeleaje? Haya zimeenda, unajua ibada ya juzi, oh sijui kwaya imeenda, mchungaji fulani anakona ana hivi, oh, hadithi ndefu. Kwani kwenye cherehani yangu ndio wewe unaniletea habari za kwaya na nini? Sio kwaya hapa. Barikiwa sana. Barikiwa. Barikiwa sana. Ngoja niwaambie. Acha watu. Mungu ana mpango. Ngoja niwaambie hivi. Sio kwamba tu Mungu ana mpango wa kutubariki, ila anapenda kutubariki. Yaani ni raha yake kutubariki. Anajisikia kwamba nina wanadamu anapowabariki. Sio kwamba ana mpango tu, anapenda kubariki. Furaha yake ili itimie, aone anakuongezea. Lakini shida ni mazingira yako. Mteja unakuja tuzungumzie hii kazi, na wewe nakupa dakika chache, umeeleweka na mimi nimekuelewa, basi nisubiri. Kuna wateja wengine wanasumbua, mtabagaini bei mpaka ni nusu saa. Mnaongelea nipunguzie, nipunguzie, niongezee, niongezee. Mpaka lini wewe mteja kama huwezi nenda? Mbona kuna wengine wananisubiri pale? Naomba nisikie. Katika baraka za Mungu inasema ongezeni juhudi, ongezeni bidii. Katika baraka za Mungu ongezeni bidii. Mtu eti anasema ana karama za rohoni, karama za rohoni. Mimi nimeitwa. Unatusimama tu umeitwa, tunakujuaje kwamba Mungu amekuita?